Lakini jambo la pili niongelee jambo zima la barabara ya mwendo kasi. Ni nani anaruhusiwa kupita kwenye barabara ile? Naona niweke ufafanuzi huu. Barabara ile imejengwa kwa ajili ya kupita magari yanayokwenda haraka. Na magari yanayokwenda haraka yaliletwa hapa kwa madhumuni ya kuharakisha abiria waliopakiwa mle kwenye maeneo wanayokwenda ili kuwahi sehemu za biashara, kuwahi maofisini na sehemu zingine. Kwa hiyo imeeleza ni wakina nani wanapaswa kupita kwenye barabara ile. Hapo nyuma kulitokea magari mengi yakaanza kupita kwenye barabara ile. Magari ya serikali, magari ya wafanyabiashara, bodaboda, bajaji, zote zikajaa. Kwa hiyo ikapoteza maana na sababu ya kuwepo kwa magari ya mwendo kasi, magari yanayokwenda haraka, kwa sababu msongamano wa magari ukatoka kwenye barabara kuu ukahamia kwenye magari yanayokwenda haraka. Sasa hapo ndipo lilipotoka tamko la serikali kwamba ni marufuku kwa gari lolote lisilokwenda haraka kupita barabara ya magari yanayokwenda haraka. Na hii ni miaka zaidi ya mitatu minne imetokea toka katazo hilo lilitolewa. Lakini katazo hilo lina nafasi iliyoachwa kwa baadhi ya magari ya taasisi kadhaa yanayoruhusiwa kupita kwa dharura na wakati wa dharura. Naomba waandishi mnielewe. Magari hayo yanatakiwa yapite pale kwa dharura na wakati wa dharura. Magari hayo ni pamoja na yale ya wazimamoto, magari ya polisi, magari ya wagonjwa na special cases, magari ya viongozi wanaowahi mahali wanapotarajiwa kufika mapema. Sasa haya magari ambayo nimesema yanatakiwa yapite pale kwa dharura na wakati wa dharura, sio sahihi magari haya yakapita pale wakati wowote usiokuwa wa dharura.